Mrembo wa chuo naona amerudi. Mbona itakuwa balaa humu ndani? Mtakoma mie Chausiku. Haha, mtakoma sana. Dada Chausiku mambo, upo mzima wewe? Nimekukumbuka kwa kweli. Nipo Jeni, umekuwa mrembo, hongera mama. Vipi masomo yanasemaje huko chuoni kwenu? Ah, masomo yako poa, hakuna shida kabisa. Si unajua tena mimi ninavyopenda kusoma nini, kila kitu kiko sawa. Ila kitu kimoja tu, nimerudi na nguo zangu chafu, naomba unisaidie kufua, nataka nikapumzike. Yaani nilikuwa nasoma sana mpaka nakosa muda wa kufua. Nikasema kwa sababu narudi nyumbani, naomba unisaidie kufua. Yaani unatunza hadi nguo kabisa, unarudi nazo nyumbani nije nikufulie? Haki ya Mungu, kumbe umezidi kuwa mvivu. Ni kusoma gani huko mnasoma muda mrefu hivyo? Unakosa hata muda wa kufua. Kwa hiyo sasa unakuwa unavaaga nini labda? Ya, ndio hivyo, yaani huko tunasoma sana, asubuhi mpaka jioni ni kusoma tu. Kwa hiyo napata tu muda kidogo wa kupumzika, siwezi kupata muda wa kufua. Siku nyingine namuita mtu ananifulia namlipa hela. Kwa hiyo nilivyosema nakuja nyumbani nikaona nije nazo utanisaidia kufua. Kwa hiyo, si utanisaidia kufua, si ndio? Usijali nitakufulia, japo ushakuwa mkubwa sasa inabidi uwe unafua nguo zako mwenyewe. Ila kwa sababu nimeniajiri, inabidi nifue tu, sina namna. Yaani hapo tu ndo ninapokupendea Chausiku. Huwaga unibishiage kabisa vitu vyangu. Halafu nakuona umeng'aa sana siku hizi. Au kwa sababu sijakuona siku nyingi, yaani umeng'aa, umeanza kuwa mweupe. Nilikuacha tu uko giza giza. Hamna bwana, ni kawaida tu, labda sasa hivi ni hali ya hewa ya joto ndo maana unaniona kama nimebadilika. Na vile vile ni kwa sababu hujaniona siku nyingi, niko tu vile vile. Ya kweli hayo, mi nahisi kuna kitu unatumia, si bure. Au umeanza kutumia vitu vyangu humo ndani, umeanza kutumia lotion zangu za gharama eh? Ngoja nikute umezitumia, utanieleza. Au siku hizi una hela nyingi za kujinunulia vitu vya gharama gharama. Maana wewe ushazoea kupaka tu migando yako, ndo maana unazidi kuwa mweusi. Ila sasa hivi, hiyo rangi imeanza kukupendeza shoga yangu. Kwa hiyo kama ni losheni, sijui nini, ila isiwe tu ya kwangu. Endelea tu kuitumia, imekupenda. Wala Jeni mdogo wangu usijali kuhusu hilo. Mi siwezi kutumia vitu vyako bwana. Mimi nina hela zangu na nanunua vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali kabisa. Na hii rangi ni joto tu kama nilivyokuambia. Ondoa shaka kuhusu sijui najipaka sijui vitu gani. Hakuna kitu kama hicho. Du, anachokiongea Jeni cha kweli. Nimeenda kujiangalia kwenye kioo, kumbe rangi yangu imeanza kubadilika. Rangi yangu inaanza kuwa nzuri, inaanza kuwa kama chocolate vile. Nilikuwa mweusi kweli, nahisi hata ndo maana wazazi wangu wakanipa jina la Chausiku. Da, aisee, kumbe watu ndo maana wananionaga kama natisha tisha. Haki ya Mungu. Sijui ni nini nimepaka kimenipenda, niwe napaka hicho hicho au ni nini nimeogea maji gani yamenipenda jamani. Haki ya Mungu, na mimi nimeanza kuonekana mimi. Asante Mungu. Labda na mimi nitapata mchumba, maana ni kwa giza giza sionekani kumbe. Da, ama kweli kuna rangi nyingine zinavutia watu. Mpaka Jeni ameniona. Nashangaa mpaka sasa hivi mama yake hajaniambia chochote. Sasa angeshaanza kunisoti, kuniambia, ehe, na hiyo rangi umeitoa wapi? Wewe si ulikuja hapa kama mkaa wewe. Sasa hivi umeanza kuwa mweupe, sijui nini. Ngoja tu nianze kumsikia anaanza kunisema sema. Leo shuleni hakuna mtoto yoyote aliyesubutu kunitania. Nadhani mama atakuwa ameshampigia ticha simu. Kwa hiyo ticha atakuwa amewakomesha wanafunzi wote wasimtanie tanie tena. Kweli mamangu ananipenda. Ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Sijui naweza kukaa vipi mbali na yeye jamani. Shikamoo mama, pole na kazi. Marahaba mwanangu, hujambo? Unaendeleaje? Naendelea vizuri mama. Nafurahi sana leo. Shuleni leo nilikuwa nina furaha tu zote. Nimecheza tu vizuri na wenzangu. Hamna mtu yoyote aliyenitania. Kwa hiyo kila kitu kiko tu sawa mama. Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Mi napenda usome vizuri, mtu yoyote asikusumbue kabisa. Nataka uje kuwa mtu mkubwa sana hapo baadaye. Kwa hiyo msingi mzuri ndo kila kitu. Ukianza vizuri huku chini na hata huko mbeleni utakuja kuwa vizuri. Ila vitu vikishaanza kukuchanganya huku bado ukiwa shule za msingi huku, hata huko baadaye pia hutafanya vizuri. Ndio maana mwanangu nataka nikukazanie kila kitu kiweze kwenda sawa kwenye masomo yako. Sawa mwanangu? Nashukuru sana mama. Najua yote wewe unayonifanyia kwa sababu unanipenda. Najua utakuwa ushampigia ticha wangu Kwa hiyo atakuwa amewanyamazisha wanafunzi wale wote wanaokuwa wananitania. Nakupenda sana mama yangu. Sitaki chochote kitutenganishe mimi na wewe. Yaani najua siwezi kukaa mbali na wewe. Kwani wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakupenda sana mama yangu. Usijali mwanangu, mimi nitafanya lolote kwa ajili yako. Kila mzazi ana jukumu la kupigania chochote kinachomhusu mtoto wake. Kila mzazi huwa anamtakia mema mtoto wake. Hakuna mzazi yoyote ambaye anayemtakia mabaya mtoto wake. Kwa hiyo nitafanya lolote lile kukulinda mwanangu. Shikamoo dadi, nilikumisi sana jamani, mbona hata hujanipigia simu dadi?
Marahaba mwanangu Jeni, pole na masomo, naona umerudi nyumbani kutusalimia. Oh, nisamehe sana mwanangu. Unajua babako sasa hivi nimezeeka, nina mambo mengi kichwani, na saa nyingine naanza kusahau sahau vitu sasa. Nisamehe sana, nitakuwa nakupigia simu mwanangu. Lakini unanishutumu tu bure, mbona na wewe hujanipigia jamani? Unampigia tu mama yako simu. Mimi mbona hujanipigia pia?
Yaani dadi, usiniambie ushasahau kama nimewahi kukupigia simu au sijawahi. Huko unakoelekea sasa kubaya. Punguza mawazo baba, kwani una shida gani? Kwani kuna kitu gani kinaendelea hapa nyumbani? Kuna kitu mnanificha? Naona mna mawazo sana, mama naye ndo hivyo hivyo mawazo kama yote. Sijui mna shida gani? Niambieni.
Hakuna shida yoyote mwanangu, usijali kuhusu hilo. Sisi mbona tuko sawa tu. Ni vile mambo yamekuwa tu mengi, tunapitiwa. Si unajua tena mama, huu utu uzima huu, tunapitiwa sana. Kwa hiyo, hakuna chochote ambacho tunakuficha. Usijali sana. Sawa, vipi masomo yanasemaje huko chuo? Unasoma kwa bidii mwanangu, eh? Nataka wewe ndio uje kuwa tusaidia sisi hapo baadaye. Si unaona sisi tumeshaanza kuzeeka. Wewe ndio unakuja kutukomboa sasa huko baadaye. Unafanya vizuri, eh?
Baba, usijali kuhusu mimi, mimi niko tu sawa, nasoma vizuri mbona? Yaani najitahidi sana baba, sitaki kuwaangusha kabisa. Najua mmejitolea sana kunisomesha vizuri, kwenye shule nzuri, na sasa hivi niko chuo. Kwa hiyo, msijali kuhusu hilo baba. Mimi mbona nitakuja kuwasaidia tu hapo baadaye, msijali baba. Kuweni tu na amani kabisa. Mimi Jeni, najifunza sana vingi kutoka chuoni kwetu.
Nashukuru sana mwanangu, kama umeniahidi unajifunza kwa bidii, umenifurahisha sana, nitakupatia zawadi. Sawa mwanangu, fanya vizuri, ukimaliza chuo nitakupa zawadi nzuri sana.
Sawa baba, nitashukuru sana. Mi najifunza sana kwa bidii huko shule. Usijali baba, kuwa na amani kabisa.